Jambo watoto wa Mungu. Nakumbuka tulianza na nchi iliyojaa maziwa na asali. Kaambia Mungu aliwapeleka watoto wake wana wa Israeli kwa nchi iliyojaa maziwa na asali. Tukasema maziwa na asali ni vyakula vya juu sana kuliko vyakula vingine. Najua mamalia wote ikiwa pamoja na wanadamu wamepewa maziwa kama chakula cha kuanzia wakiwa wadogo, wakizaliwa tu. Lakini asali inatengenezwa na nyuki, na kawaambia asali ya maziwa inayoitwa asali ya kifalme inatengenezwa kwa ajili ya vitoto au viluilui vya nyuki. Wanakula tu kwa siku 3, halafu baada ya hapo mfalme wa nyuki anakula maisha yake yote. Hiyo inamwacha awe na nguvu kuliko nyuki wengine na aweze kutaga mayai mengi kila siku bila kuchoka. Tukasema kwamba hii asali pia inaweza ikatumika kwa watu ambao wanataka uzazi, kwa sababu inaleta uzazi kwa nyuki wa kike ambao wote ni tasa, lakini wakipewa hii asali wanaanza kuzaa, na anapewa mmoja tu, sio wengi. Sasa leo tunajifunza juu ya vyakula dawa, na nimewaletea maziwa kama chakula cha kwanza, chakula dawa. Haya ni maziwa ya soya lishe. Namuomba ndugu Fabian. Ndugu Fabian anatoka Njombe. Yeye ni mwinjilisti lakini pia mjasiriamali. Anatengeneza maziwa haya kama biashara yake, na hapa amekuja ili kwenda, hebu eleza tu kwamba umekuja na haya maziwa.
Mimi nimekuja kutoka Njombe kwa ajili ya kwenda SIDO kupata vibali vya serikali na ili maziwa haya yatawanyike yaende sehemu nyingi. Kwa hiyo nimekuja kupata vibali hapo SIDO, na hivi Jumatatu nitakuwa nahudhuria hayo masomo. Nikimaliza maana yake maziwa haya yatatumika kwa nchi nzima na nje ya hapa.
Ninaomba watu watano wanaotaka kuonja haya maziwa waje wayaonje.
Mpa maiki.
Tumeweka tangawizi kidogo pamoja na maziwa, lakini kama wewe unataka unaweza kuongeza asali.
Maziwa haya
Kuna asali ya nyuki.
maziwa. Okay. Hello. Maziwa haya unaweza kuyatumia hivi hivi bila kuongeza kitu chochote, lakini pia sisi tumeongeza ladha kidogo ya tangawizi kuleta ladha fulani ya tangawizi, lakini pia waweza kuongeza sukari kidogo kwa wale wanaotumia sukari, lakini kwa wale wanaotumia asali kuna asali hapa. Wanaotumia asali ni hii hapa. Haina sukari kabisa. Okay.
Naomba mnywe halafu mseme kama
Okay.
ni maziwa. Yaani kilo moja ya soya lishe, soya hizi inatoa lita 8 za maziwa. Sasa hii kilo bei yake ni shilingi 2000, unapata lita 8 za maziwa. Lakini ni maziwa mazuri kuliko maziwa ya ng'ombe. Hebu mmoja wenu tu aseme, huyu amemaliza naona.
Bwana Yesu asifiwe. Maziwa ni matamu. Ni matamu. Naona nimemaliza haraka. Ni matamu.
Asante.
Sasa tuna soya inakuwa dawa ya mahindi. Laana ya mahindi ni kwamba watu wanakula mahindi kama chakula cha kila siku, na hivyo mahindi hayana vitamini B namba 3. Mnaweza kukaa. Mnaweza kukaa. Vitamini B namba 3. Na kwa ukosefu wa vitamini B namba 3, kwanza watu wanasahau sahau, watu hawana nguvu ya kufanya kazi, na watu wanapungukiwa, wanakuwa na msongo wa mawazo, wanapungukiwa kiakili. Na hii ni janga kwa Afrika kusini mwa Sahara, ambapo watu wanatumia mahindi kama chakula kikuu. Sasa unaweza kuyatibu mahindi kwa kuchanganya na mtama, au unaweza kuchanganya na huu mchele ambao ni brown rice, yani mchele usiokobolewa, ulioondolewa tu nguo ya nje. Huu mchele hata ukiupanda unaota, na hapa Makongo tumekula mchele huu mara kadhaa Sabato mchana, lakini bado wakina mama wananung'unika mchele huu, maana unachukua muda mrefu kupika. Lakini nina chakula dawa kingine. Hili ni boga, pumpkin. Najua watu wengi hawajui, wanakula boga lakini wanatupa mbegu. Sasa hizi mbegu zina madini ya zinc mengi, lakini pia hata mafuta na protini. Na kule Urusi, kusini mwa Urusi, kuna kabila moja ambao wao wana utamaduni wa kula hizi mbegu, wanazikaanga halafu wanakula kama karanga. Kila mtu anakula mbegu hizi kila siku. Pale hawana ugonjwa wa tezi dume kabisa. Na mimi nashuhudia kwamba nilipokuwa mdogo na kuwa kule kwetu Upareni, watu wanaishi mpaka miaka 100, 120 wanaume, lakini hawana ugonjwa wa tezi dume. Lakini hapa Dar es Salaam karibu kila mwanamume akifika miaka 50, 60 anakuwa na ugonjwa wa tezi dume, na wengi wanapata kansa, na hii ni kansa ya pili kwa kansa za wanaume. Kansa ya kwanza ni kansa ya mapafu inayoletwa na uvutaji wa sigara. Kwa hiyo ingekuwa vizuri mujaribu, siwezi kuahidi kwamba na ninyi hamtapata kama kuna vitu vingine, lakini mngejaribu kula hizi mbegu za maboga. Na pia wale watu kule Urusi, hata kule Upareni, sio kwamba wanakula mbegu za maboga kila siku, wanakula wakati wa msimu tu. Na mbegu hizi za maboga ndio karanga, ndio nazi za Wapare. Nimefurahi sana ndugu ameniambia, hebu sema kidogo juu kule Mbeya, kule Njombe.
Naam, kule Njombe haya hizi kweme tunatumia sana, ambazo ndio hizi hapa, na zinaota kirahisi, lakini pia nimeziona kule Upareni, nimeona sehemu za Mwanga, ni nzuri sana, na hizi zimethibitika kabisa. Mtu akitumia tatu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa mwezi mmoja, tezi dume inakwisha kabisa.
Asante sana. Sasa huu mchele brown rice, Eijkman, mtaalamu wa Uholanzi, alipelekwa kule Indonesia, lakini zamani zile ilikuwa inaitwa Dutch East Indies. Alipelekwa kule kutafuta dawa, kutafuta bakteria anayeleta ugonjwa unaoitwa beriberi. Ugonjwa huu wa beriberi kwa Kihindi maana yake siwezi siwezi. Huu ni ugonjwa wa kukosa vitamini B number 1 inayoitwa thiamine. Huyu Eijkman alikuwa anatafuta, anawapa kuku kinyesi cha wagonjwa, anawapa matapishi ya wagonjwa, anaona kuku hawaugui, wanaugua, lakini kuku wote walikuwa wanaugua, na alifikiri wanaugua kwa sababu ya bakteria fulani au virusi fulani anayoleta ugonjwa, lakini hakuweza kupata. Lakini siku moja ikawa bahati tu, kuku waliokuwa wanapewa mchele kutoka hospitali, mchele mweupe ndio chakula chao walikuwa wanalishwa, lakini Ikatokea kwamba wakapiga marufuku tu kuku wasionekane mjini. Kwa hiyo wakaenda kijijini. Kule kijijini walikuwa wanapata mchele usiokobolewa. Akaona kuku wote wamepona. Basi ikawa ugunduzi mkubwa kwamba amesema kuna anti-beriberi factor katika mchele, yaani kitu ndani ya mchele ambayo kinaponyesha huu ugonjwa wa siwezi siwezi. Ugonjwa huu ndio unaoacha watu wachelewe kanisani, ndio unaoacha watu wachelewe bungeni, watu wachelewe shuleni, watoto wafanye vibaya, maana hii vitamini ni vitamini ya ubongo na mishipa ya fahamu. Ukikosa hii vitamini unakuwa na ganzi kwenye mikono na miguu, na wanaopata ganzi wengi ni wagonjwa wa kisukari, kwa sababu sukari inaiharibu hii vitamini mwilini. Na labda mambo ya sukari, ndugu angeweza kusema kidogo juu ya sukari.
Swala la sukari, mimi nilipopata elimu juu ya sukari kwamba sukari it is sweet poison.
Wewe
Nimeacha matumizi ya sukari na miaka 6-7 nyumbani kwangu, hata bei ya sukari sijaijua, lakini najisikia niko salama kabisa.
ndio sukari, hata mimi niliacha sukari miaka 30 na sijatoa jino tangu wakati huo, kwa sababu sukari inapunguza kinga ya mwili, lakini pia inaleta bakteria kwenye mdomo ambao wanaharibu meno. Sasa huyu Eijkman alipata nishani ya Nobeli. Nishani ya Nobeli ni nishani anayopewa mwanasayansi mashuhuri zaidi kila mwaka. Alipewa nishani hii mwaka wa 29, na alipewa kwa sababu aligundua kwamba tukila mchele usiokobolewa hatuna shida ya huo ugonjwa. Na sisi Afrika chini ya Sahara tunaotegemea mahindi tuna shida hii, na ni mahindi ya kukoboa. Kwa hiyo sasa tunakuja laana ya mashine ya kukoboa, kwa sababu kabla mashine ya kukoboa haijafika, mchele ulikuwa unatwangwa kwenye kinu na ulikuwa hauwi mweupe. Kwa hiyo watu walikuwa hawapati huo ugonjwa wa mchele. Na tuuite ugonjwa wa mchele, tusiuite beriberi, wa siwezi siwezi, kwa sababu siwezi kuamka, siwezi kufika kazini mapema, siwezi kufanya kazi. Mimi, watu wa Ulaya walikuwa wanasema Wachina ni wavivu, baadaye wakasema Wahindi ni wavivu, siku hizi wanasema Waafrika ni wavivu, kwa sababu Wachina na Wahindi wameshagundua kula mtama. Wahindi kwa mfano wanakula chapati za mtama baada ya kula mchele mweupe, kwa hiyo wanapona, hawapati huu ugonjwa. Lakini kuna Wahindi wengi bado wanao huu ugonjwa, kwa sababu sio wote wamepata nuru hii. Na sisi pia hapa kwetu, nikisema kwamba watu wa Afrika ni wavivu, la, sio wote, kwa sababu kuna wengi tunakula dona sasa. Kwa hiyo tunapata hiyo vitamini B namba 1 kutoka kula dona, lakini ile namba 3 hata ukila dona unakosa. Kwa hiyo bado inatakiwa uongeze, ujiongeze, na kujiongeza ni kwa kutumia hii soya lishe. Soya lishe ina hizo vitamini nyingi na pia ina folic acid ambayo ni vitamini wanapewa wajawazito, lakini ni vitamini muhimu sana kwa afya ya mili yetu. Sasa hii soya ina protini sawa na nyama, lakini pia inatengeneza maziwa. Na haya maziwa niliwaambia mwanzo kabisa tuliposema juu ya maziwa kwamba haya maziwa mama akipata kikombe kimoja kila siku, mama wa miaka 50 na kuendelea. Mnajua nikisema miaka 50 na kuendelea, mnajua ninasema nini? Nasema wa kina mama ambao zile dawa za uzazi zimepungua, makokwa hayatengenezi dawa za uzazi. Sasa hii soya, Mungu, maajabu ya Mungu ni kwamba soya inatengeneza maziwa, mama anatengeneza maziwa. Soya ina dawa za zile zile ambazo watu wanapewa za uzazi zipo kwenye hii soya. Kwa hiyo mama akinywa kikombe kimoja kila siku anapona yale matatizo yote yanayotokea wakati anakoma kutumika. Hayo matatizo ni kama vile majasho, majoto na hata kuchanganyikiwa, hata hasira za haraka haraka, hata ule mifupa inayo Inayokosa chokaa na kuvunjika mifupa kwa urahisi, kupoteza meno kwa urahisi. Vitu vyote hivyo vinaponyeshwa na kula soya, lakini unaweza kuzila kama maharage mengine au unaweza kutengeneza maziwa. Na ukitengeneza haya maziwa unaweza kuyatumia badala ya tui la nazi. Yaani unapikia ubwabwa badala ya kutumia tui la nazi. Tui la nazi lina mafuta magumu, lakini hii soya ina mafuta laini. Haya maziwa ukiyaacha tu bila kufunika kwa masaa 3 yanakuwa mtindi. Yanachacha, yanakuwa mtindi, kwa sababu hata wale vimelea vinaitwa yeast au hamira vinapenda haya maziwa kuliko maziwa ya ng'ombe.
Ndio.
Kwa hiyo ndio sababu haya yanaharibika haraka kuliko ya ng'ombe. Lakini sisemi kwamba maziwa ya mtindi yameharibika, la, maziwa ya mtindi bado ni mazuri, kwa sababu wale yeast wanaotengeneza maziwa ya chache ni marafiki zetu, wako katika matumbo yetu.
Okay.
Ni vimea ambavyo tunaita prebiotic, yani ni vimea ambavyo ni marafiki zetu. Kwa hiyo maziwa ya kichacha hayajaharibika kwa sababu yamechacha kwa viumbe ambavyo ni rafiki zetu. Kwa hiyo maziwa ya kichacha yanakuwa yameshameng'enywa au yameshavunjwa vunjwa, kwa hiyo hayaleti kuharisha. Kuna watu wakinywa maziwa wanaharisha, basi kuna dawa mbili: aidha uache maziwa kabisa utumie maziwa ya soya, au uchanganye maziwa na asali. Ukiweka asali kwenye maziwa hutaharisha, kwa sababu ile sukari ya maziwa au lactose ambayo kwa kawaida kuna watu kama 16% ya Waafrika ambao hawawezi kunywa maziwa, wakinywa maziwa ya ng'ombe wanaharisha, lakini haya ya soya hayana tatizo. Haya bila asali hayana tatizo, lakini yale ya ng'ombe kama unaharisha ukinywa maziwa, ongeza asali napona. Mimi ni mmojawapo ambao siwezi kunywa maziwa mengi, nitaharisha, lakini nikiweka asali siharishi tena. Sasa tumeangalia vyakula dawa tu vichache, lakini niwaambie tu bahati Mungu ni wa ajabu kwamba karibu kila chakula ni dawa ya ugonjwa, sio magonjwa yote, lakini ingalau ugonjwa mmoja utapona. Kama nilivyowaeleza juu ya mapapai, tungeweza kueleza juu ya maparachichi, tungeweza kueleza juu ya mapera, juu ya machungwa, juu ya maembe. Kila tunda lina ugonjwa fulani linaoponyesha, au mengine yanaponyesha karibu magonjwa yote. Kama chungwa, labda niwaambie tu kwamba chungwa ukilikata katikati hivi unakuta lina vyumba mbalimbali. Sasa ukikata ziwa la mama, titi la mama ukilikata nalo lina vyumba vile vile. Kwa hiyo watu wamefananisha wakasema labda chungwa litazuia kansa ya matiti. Na ni kweli watu wamejaribu, wameona chungwa, ukila chungwa kila siku hutapata hiyo kansa ya maziwa ambayo imeua rafiki zetu wengi mpaka sasa. Lakini ni kwamba kwa kweli matunda ni dawa, na ni vizuri ninyi wote musome kila siku. Ukigoogle tu, ukiangalia kwenye mtandao utakuta matunda, kila tunda utapata magonjwa yanayotibiwa kwa matunda hayo. Kwa hiyo ni kitu rahisi, lakini mimi ni kuwahamasisha tu ili muwe na hamu ya kujifunza zaidi na ya kusoma zaidi. Hasa hili parachichi linatibu ugonjwa wa sickle cell, selimundu, kwa kutumia ile mbegu ya parachichi kama majani ya chai. Na hili boga nimesema juu ya mbegu zake, lakini boga lenyewe unajua ni la njano, lina vitamini A nyingi. Kwa hiyo nalo linatibu magonjwa lenyewe, wacha hiyo ya mbegu zake. Sasa niliwaambia jana juzi juu ya mbegu za papai kwamba nazo zinatibu magonjwa mengi, lakini hatujasema juu ya mbegu ya alizeti. Hiyo ina hiyo vitamini B namba 1 nyingi kuliko vyakula vingine.
Kwa hiyo wale watu wanaokula mbegu za alizeti kama karanga wanaweza kupona ule ugonjwa wa mahindi unaoletwa na mahindi. Kwa hiyo ule udhaifu wa mahindi. Sasa mahindi nimesema udhaifu, tusije tukayachukia mahindi. Mahindi ni kipenzi chetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahindi ni nafaka inayozaa kuliko nafaka zingine zote. Kwa eka moja unapata unga mwingi, ugali mwingi kuliko ungepanda mtama au ungepanda ngano au ungepanda mpunga. Kwa hiyo mahindi yamekuwa uokovu kwa chakula cha kushiba, cha kuleta nguvu, lakini ina madhara yake ukiwa unakula mahindi peke yake. Kwa hiyo unatakiwa uchanganye mahindi na nafaka zingine, uchanganye mahindi na soya, ikiwezekana utengeneze maziwa. Mungu awabariki. Ndugu Fabian na simu yake kama mtu anataka, ni mwinjilisti, mjasiriamali, anaweza kuwafundisha mengi.
Sawa.
Asante.
Namba yangu ni 0766 334 335, namba rahisi.